Lililoteuliwa na Rais William Ruto kuchunguza sheria zinazosimamia makundi ya kidini katika kaunti ya Kisii kukusanya maoni ya umma kuhusu jinsi ya kuzuia mahubiri potovu na itikadi kali. Makasisi na wenyeji wa kaunti hiyo wanataka sheria kali kuwekwa ili kuwakinga waumini dhidi ya kuwadaiwa na wahubiri walaghai. Makasisi waliohudhuria mkutano huo wakiwa na hisia mseto wa jinsi ya kukabiliana na jinamizi hilo katika makanisa nchini. Aidha, baadhi ya watu tu wanataka serikali iheshimu uhuru wa kuabudu. Askofu mkuu wa kanisa Katoliki jimbo la Kisumu, Maurice Muhatia Makumba, aliongoza jopo hilo katika mkutano wa wadau Kisii.
But in terms of what religion is supposed to be, what the church is supposed to be in relationship to the people's lives and the constitution, almost all of them are very clear. Many of our people want us to protect and defend the freedom of worship. But at the same time, we are aware that some of our brothers and sisters have gone out of step. They have done things that have damaged the image of religion.
Tunaomba serikali yetu iwe macho jinsi inafanya registrations ya makanisa. Hapo ndio tuna shida. Tuna makanisa mengi kuliko nchi zote zile. Ukienda Uganda si kama hapa Kenya. Hata hili limeleta hata vyama vingi ambavyo vinafuruga Kenya.
Na freedom of worship hatutaki iingiliwe, lakini tunataka iwe na mwelekeo mwema. Na vile sasa hii mpango wa serikali umeanza kuzunguka kila bahari katika nchi yetu. Sasa tunajua ya kwamba sasa mambo ya kuhubiri na makanisa kufunguliwa itakuwa imeangaliwa sawa sawa.